Bwana, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Rashid, jina langu kabisa kamili.
Hii Mudi Pesa imekujaje?
Yaani Mudi Pesa nimekuja ni jina la michezo kwa sababu watu wanapenda sana kuniita mimi Mudi Pesa kutokana na historia yake ndefu sana. Ndio maana mtu hata kama aniuliza kwa nini unaitwa Mudi Pesa afu una hela, ila watu wanakuita Mudi Pesa. Ila nawaambiaga chanzo kilikuwa nini kwamba mimi naitwa Mudi Pesa. Lakini jina langu kabisa ni Mohamed Rashid. Lakini jina langu la michezo naitwa Mudi Pesa.
Mudi Pesa.
Yeah.
Sawa. Anaitwa Mudi Pesa. Kama unafungua simu yako, hebu subscribe Ngwenje TV na kisha hebu follow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV moja. Lakini tukio hili pia utaliona katika ukurasa wetu wa Facebook. Ukicheki pale Mohamed Ngwenje, basi utaona matukio yote haya ya kimichezo, lakini masumbwi. Leo tuko na Mudi Pesa. Hebu tueleze Mudi Pesa, ulianza lini masumbwi?
Muda kidogo. Nianza masumbwi muda sana kidogo.
Ukiwa na umri gani?
Umri sio mdogo sana, ni wa kawaida tu. Sifisha sana hivi nilipo.
Kwa hiyo ushacheza mapambano mangapi mpaka sasa?
Hali ya sasa hivi na mapambano 8.
Mapambano 8.
Yeah.
Mangapi umepigwa na mangapi umepiga? Yaani umeshindwa mangapi na umeshinda mangapi?
Nimeshinda pambano 4, 2 KO, 2 kwa pointi ambazo nilizoshinda. Nilizopoteza pambano 2. Nilizo draw pambano 2.
Ndio.
Yeah.
Yaani hapa Tanzania tu au ushawahi kupata bahati ya kwenda kupigana na nje ya Tanzania?
Nishatoka, nishaenda nje kupigana, nishaenda Dubai. Nimepambana, nimepoteza kwa pointi. Yeah. Hapa Bongo nimepigwa 1.
Kwa hiyo pigwa moja.
Nje nimepigwa 1. Kwa hiyo nimepoteza mapambano 2.
Poteza mapambano mawili.
Yeah, nimedraw 2. Yeah.
2020, mwaka 2020 huu sasa umejipangaje?
Da, mwaka 2020. Yaani kwenye kilo zangu ajiandae sana. Niko vizuri. Yaani mimi da atajipendekeza kwenye kilo yangu siku atafurahi. Mimi siongei sana, najua ananijua vizuri. Ndio maana sasa hivi kuna baadhi wananikimbia. Naona bana. Ila mimi
Kama nani?
ni treni hapa.
Wewe zungumza, nani kakukimbia? Maana sio unawadanganya watazamaji.
Kuna pambano hapa tarehe 31, itabidi nipigane na Cosmas Cheka. Cosmas Cheka kaingia mitini.
Kwa nini?
Sasa sijajua tatizo nini.
Alisaini na kila kitu.
Tulisaini na tulipima uzito kila kitu sawa. Kwenye ringi mimi naitwa, yeye haonekani.
Tutamuuliza sisi Cosmas Cheka kama kweli alikukimbia, kwa sababu na yule kijana naye nasikia naye mtukutu. Kukimbia sijui ilikuwa kwaje, hebu tuambie mpaka yeye akakukimbia. Uzani uzito mko sawa sawa?
Uzito upo sawa sawa uzito.
Na uzito kilo 58.
Uzito kilo 58. Yeah.
Na ilikuwa ni mpambano wa raundi ngapi?
Raundi 8.
Raundi 8.
Yeah.
Okay. Cosmas Cheka, kama unaangalia hapa, kama unaiangalia Ngwenje TV, hebu msikilize Mudi Pesa hapa anasema umemkimbia katika pambano ile tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka uliopita, kwamba ulikimbia kudundwa, kwamba uliambiwa kwamba utapigwa siku ile na ukakimbia. Si maneno yangu ya Mudi Pesa, anasema hapa kwamba umemkimbia. Nasi tutakufuata kuja kukuuliza utuambie sababu gani ya kumkimbia Mudi Pesa.